إن الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له داع إلى رضوانه، واشهد أن محمدا عبده ورسوله مخرج الناس من الظلمات إلى النور. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الأماجد، أولا أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، وكل عام وأنتم بخير. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kumtakia swala na salam kiongozi wa umma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wa mchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hutuba yetu ya Ijumaa ya leo, tutajaribu kukumbushana juu ya unwani muhimu, nayo ni unwani al-amnu matlabu likulli kainati alhayy. Amani inatakikana kwa kila kiumbe aliye hai. Al-amnu matlabu likulli kainati alhayy, amani yatakikana kwa kila kiumbe kilicho hai. Tutaongozwa na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardh kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya hii, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, ameahidi Allah subhanahu wa ta'ala, kawaahidi waumini, akawapa ahadi waumini waloamini katika ninyi, la yastakhlifannahum fil ard, Allah atawapa utawala katika ardhi hii, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama aliyewatawalisha walopita kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, atawamakinishia dini yao ambayo Allah ameiridhia kuwa ndiyo dini yao. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, Allah atawabadilishia watu hawa baada ya hofu walionayo, uoga walokuwa nao, wasiwasi walokuwa nao, Allah ataubadilisha utakuwa kwao wao ni amani. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, Allah atawabadilishia baada ya hofu walokuwa nayo, inabadilika kuwa ni amani, lakini kwa sharti watu hawa yaabudunani la yushirikuna bi shay'a, waniabudu mimi kama Mola wao, wasinishirikishe na jambo lolote lile. Yaabudunani la yushirikuna bi shay'a, kwanza wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na jambo lolote. Waman kafara ba'da dhalik, atakayekufuru baada ya hapo, faulaika humul fasiqun, hao watakuwa ni katika wale watu ambao ni mafasik. Ndugu zangu katika iman, hapa kwenye aya hii tumepewa baadhi ya shurutul amni, tumepewa baadhi ya masharti ya amani. Miongoni mwa masharti ya amani ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarki shirki, na kuacha ushirikina. Miongoni mwa masharti ya amani kupatikana at-tauhid wal aqidatu sahiha Wal amalu salih, pamoja na kutenda matendo yaliyo mema. Ndugu zangu katika iman, katika aya hii, sababu nuzuli ya kuteremka aya hii ambayo iko kwenye Suratu Nur aya 55 ni kwamba yaqulu Abul Aliya rahimahullahu ta'ala, Abul Aliya anasema hivi, aya hii nazala hadhihi alaya, imeteremka aya hii baada an makatha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi Makkah 10 sinina, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kukaa katika mji wa Makka, baada albitha, baada ya kuupewa unabii, amekaa miaka 10 bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, baada nuzuli alwahi, baada ya kuteremka kwa wahai, khaifan huwa wa ashabahu, akiwa na uoga mkubwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, yeye na maswahaba zake. Ameishi katika hali ya uoga, ameishi katika hali ya dhiki, ameishi katika hali ya tabu, akifanya dawa, yad'u ila Allahi azza wa jalla sirran. Bwana Mtume analingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akilingania kwa siri, anayewaendea watu kwenye majumba yao mmoja mmoja, tena ni usiku na sio mchana, asionekane, akilingania kwa siri bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kuteremka aya wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu. Akafanya dawa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa siri mpaka ilipoteremka aya alipoambiwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qum fa andhir, simama uwaonye watu, wa rabbaka fakabbir, Mola wako mjalie kuwa ni mkubwa. Akaondoka bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, swaida ila Safa, akaenda akapanda katika mlima wa Safa, akiwaita watu, akaita jamiul qabail, akawaita makabila yote, akaanza kuwalingania jaharan, walakin ma dhalika khaifun khawfan shadida. Akaanza kulingania kwa jahar, lakini akiwa na uoga mkubwa sana bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka ikafika mahala, thumma umira bilhijra ila almadina, akaamriwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ahame kutoka kwenye mji wa Makka aende katika mji wa Madina. Alipoenda kule katika mji wa Madina, akaendelea kulingania kwa siri na kwa jahar, akiwa ni mwenye uoga mkubwa pamoja na maswahaba zake. Hakuna amani wakati huo, mpaka mmoja katika maswahaba radhiyallahu ta'ala an, baada an kanu fiha khaifina yusbihuna wa yamsuna fi silah, baada ya kwamba wana uoga mkubwa, wanaamka asubuhi wamebeba silaha, linachowea jioni wamebeba silaha, hawaachi silaha zao, wanatembea nazo. Faqala rajulun min as-sahaba ya Rasulullah, mmoja katika masahaba akamwambia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ewe Mtume wa Allah, ama yati alaina naumun, hivi haitujilii kwetu sisi angalau tukapata usingizi? Haitujilii kwetu sisi yaumun nastari'u wa nanam, haitujilii kwetu sisi tukapata starehe na tukalala? Nakunu bil amni fihi, tukawa na amani ndani yake. Wanadhau silah, na tukaweka silaha chini tukatembea pasina silaha, tukaenda kwenye manunuzi, tukaenda kwenye biashara, hatutembei na silaha zetu. Hauna mkuki wala hauna upinde na mshale wala hauna upanga. Haitafika siku kwetu sisi kama hii ya Rasulullah. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la talbathuna illa yasiran, hamchukui muda isipokuwa ni kidogo. Hatta yajlisa ar-rajulu minkum fil mala'i al-azim muhtabiyan laysa alayhi hadida, hautochukuliwa muda mrefu, bado ni kidogo sana. Itafika mtu katika ninyi atakaa mbele ya kundi la watu wengi, kundi kubwa sana, akiwa ana amani kubwa, hana chochote katika chuma, kwa maana ya kwamba hana silaha, atatembea na amani. La yakhafu illa dhiib, hataogopa isipokuwa mbwa mwitu porini. La yakhafu min al-insani illa dhiib, haogopi mwanadamu yoyote isipokuwa ataogopa wanyama porini peke yake. Hautofika muda mrefu mtafikiwa na hali hiyo. Basi faanzala hadhihi alaya, Allah subhanahu wa ta'ala kaiteremsha aya hii, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah amekuahidini nyinyi mloamini, Katika wale walioamini katika ninyi, la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, atawatawalisha katika ardhi kama alowatawalisha walopita kabla yenu. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, atawamakinishia dini yao ambayo Allah mwenyewe ameiridhia dini hiyo. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, atakubadilishieni baada ya uoga wenu, wasiwasi wenu, itakuwa ni amani, lakini kwa sharti yaabudunani la yushirikuna bi shay'a, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wasimshirikishe na jambo lolote. Waman kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun, atakayekufuru baada ya hapo, hao ni katika watu ambao ni mafasik. Wa adhhara Allahu linabiyihi sallallahu alayhi wasallama, Allah akadhihirisha dini yake kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa man kana maahu, pamoja na wale waliokuwa pamoja nao, fawada'u silaha wa amanu, wakaweka silaha chini, wakawa na amani, wakatembea masafa marefu, haogopi isipokuwa mbwa mwitu porini. Wakatembea masafa marefu, hawana silaha. Wama zala hadha alwa'du sariyan fi haqqi kulli man istatamma shurutahu. Ahadi hii aloiweka Allah subhanahu wa ta'ala itaendelea mpaka siku ya Kiyama, lakini ni kwa wale watakaotekeleza yale masharti yatakikanayo. Kwa nini leo hii watu wanaishi na uoga na hofu? Kwa nini leo hii watu hawana amani? Kwa sababu wameacha masharti yalotajwa kwenye aya hii. Hum baidina an, wamekuwa mbali na haya aloyataja Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii. Ndugu zangu katika imani, haqqun ala kulli muslim, ni haki kwa kila Muislamu kwetu sisi, ayamala jahidan, afanye matendo kwa kujihadia, kwa kupigania jihadi, ala stitabil amni wal aman, ahakikishe inapatikana amani mahala popote yawapo. Ni haki juu ya kila Muislamu aipiganie jihadi ya amani mahala popote iliko ipatikane amani. Ni haki juu ya kila Muislamu kuhakikisha anayafanya yale yote yanayoleta amani wala hayavunji amani. Lakini pia wa ayaquma ala tawfiri asbabi jalabil amni, na hakikishe huyo mwanadamu anatekeleza sababu ya kila lolote linaloleta amani, afanye kila lolote lile lenye kuleta amani. Wa min ahamiha, na miongoni mwa mambo muhimu ya kuleta amani, al-imanu billah wat-tauhid, ni kumwamini Allah lakini na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqamatu shuruti llah, na kutekeleza masharti ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyeyaweka fil ibadati, kama alivyosema, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alokuja nayo mtume yachukueni, aloyakataza bwana mtume sallallahu alaihi wasallama yaacheni, kama fil aya, kama ilivyokuja katika aya hii. Jambo la pili ambalo linaweza likaleta amani miongoni mwa shurutul amni, iqamatul adli baina nnas hatta fil hayawanat, kusimamisha uadilifu baina ya watu, hata kwa wanyama pia vile vile kusimamisha uadilifu. Iqamatul adli ni kusimamisha uadilifu, wa khasatan wulatul umur, na hasa kwa viongozi wasimamishe uadilifu. Angalia, yauma min al-ayyam, siku miongoni mwa masiku, kataba ahadu wulat ila Umar ibn Abdul Aziz, mmoja katika wale alowatawalisha Umar ibn Abdul Aziz katika utawala wake alimwandikia barua Umar ibn Abdul Aziz. Katika ile barua alizungumza maneno gani? Akasema kwenye ile barua rahimahullahu ta'ala, inna madinatana, hakika mji wetu huu sasa, inna madinatana, mji wetu huu, qad tahaddamat, umeshabomoka bomoka, mji wetu umekosa maadili, mji wetu umekosa tabia njema, mji wetu umechakaa, mji wetu umeharibika, unahitaji kuimarishwa upya. Fa in raa amira almu'minin, laiti kiongozi wa waumini akaona hapana budi, ay yaqta'a lana malan narumuha bihi, atukatie kipande cha mali tuutengeneze mji wetu, tuutengeneze hata kwa kuweka masungusungu kila upande, tuutengeneze kwa kuboresha miundombinu, tuuboreshe kwa kuweka ulinzi na kila namna ya kuuboresha mji wetu, lakini lipatikane fungu katika mali alitoe Amirul Mu'minin kwa ajili ya kutengeneza mji wetu. Inshaa Amirul Mu'minin an yaf'ala dhalika falyaf'al, kama atataka kufanya hivyo kiongozi kwa ajili ya kuboresha mji wetu na afanye.
Umar ibn Abdul Aziz alipoipokea barua hii, fakataba ilaihi Umar, Umar yakaandika majibu ya barua hii akasema, idha qara'ta kitabi hadha, utakapoisoma barua yangu hii, fahassinha biladli, hakikisha unaimarisha mji wako kwa kusimamisha uadilifu. Hakuna cha kuimarisha mji zaidi ya uadilifu. Fahassinha biladli, mji hauwezi kuimarika kwa pesa, mji hauwezi kuimarika kwa mali, lakini mji utaimarika kwa uadilifu. Fahassinha biladli, utengeneze mji kwa uadilifu. Wanaqi tariqaha min adh-dhulmi, takasa njia zote kwa dhulma, hakikisha njia zote zimekuwa safi, hakuna dhulma. Kila sehemu ya mapito pasiwepo na dhulma ya aina yoyote ile. Kila sehemu ya utendaji pasiwepo na dhulma yoyote ile, wala hongo wala rushwa isipatikane. Ukifanya hivyo sasa, fa innahu imaratuha, huko ndo kuimarisha mji kwenyewe. Mji hauimarishwi na pesa, mji unaimarishwa kwa kusimamishwa uadilifu. Akazungumza maneno haya, akamaliza barua yake Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala. Angalia yeye mwenyewe sira yake na tarikhi yake ilikuwaje katika uadilifu. Angalia, hata ruya anna dhiab, mpaka ikapokelewa katika utawala wake Umar ibn Abdul Aziz, wale mbwa mwitu wa porini, lam yastahil dhidduha, hawakuweza kushambulia wanyama kinyume chake. Ayu iqtidai ala alghanami fi ahdi Umar ibn Abdul Aziz, wanyama mbwa mwitu walichunga pamoja na mbuzi, fisi walichunga na mbuzi, lakini hakuna fisi kuvamia mbuzi wala mbwa mwitu kuvamia mbuzi, wanachunga pamoja kama kawaida. Mpaka mmoja katika wazee alienda akapita katika malisho ya wanyama, akamuuliza mzee mmoja, mbona mmefuga mbwa wengi namna hii? Ala ma tafaluna bi, hawa mbwa mnawafanyia nini wote? Akamwambia, hadhihi laysat kilab, hawa sio mbwa, bal dhiabun, bali hawa ni mbwa mwitu. Kwa nini mbwa mwitu hawashambulii mbuzi wenu? Asema i'tadala amira almu'minin fa'tada, kiongozi wa waumini amesimamisha uadilifu mpaka wanyama porini wakawa ni waadilifu. Kiongozi wa waumini amesimamisha uadilifu. Asema bal kanat dhiab tamshi ila jambi alghanam, mbwa mwitu wanatembea pembezoni mwa mbuzi namna hii, wanachunga, hakuna kushambuliana wala kuwashambulia mbuzi. Wakaannama qati'un wahid, kama vile ni kundi moja la mbuzi. Mbwa mwitu wanachunga na mbuzi kama vile ni kundi moja la mbuzi, wakati wa Umar ibn Abdul Aziz. Wa hadha min adlihi rahimahullah, na hii ni kutokana na uadilifu wake, rahma na amani ziwe juu yake. Uliondokaje uadilifu huu? Tukaambiwa ya kwamba wa fi ihda layali, na moja katika masiku sasa, sujilat qadiyati i'tidai adhiabu ala al-aghnam, ikasajiliwa kwenye tarikh kadhia ya wanyama mbwa mwitu kuwashambulia mbuzi, wakaenda wakawashambulia. Baada ya mbwa mwitu kuwashambulia mbuzi, watu wakasema haiwezekani likatokea jambo kama hili isipokuwa kuna jambo. Likawa kwa wao kama vile ni amrun ajibun, ni jambo la ajabu. Mbona leo mbwa mwitu wanashambulia mbuzi? Imekuwaje? Mbona leo fisi washambulia wanyama wetu? Mustaghriba, watu wakastaajabu. Falamma bahathu an sababi dhalika, walipochunguza sababu ilopelekea hawa mbwa mwitu kushambulia mbuzi, wajadu anna khalifata almuslimina fi zamanihi tufiya, wakakuta kiongozi wa waumini ambaye ni Umar ibn Abdul Aziz katika zama zake amekufa. Baada ya kufa Umar, wanyama wakarudi kushambuliana tena kama ilivyokuwa kabla ya ukhalifa wake. Manake uadilifu umeondoka. Na hii inaonyesha idha statabba al-amnu ala al-khalifa istatabba al-amnu ala ar-ra'iya hatta fi al-hayawanat. Amani ikipatikana kwa kiongozi, amani inapatikana kwa raia na mpaka kwa wanyama pia vile vile amani inapatikana. Na haya tunayaona vyema mpaka mmoja katika wema walotangulia akasema, mimi nayaona haya mazingira pindi nikifanya itidau khariji manzili, nikifanya ukatili nje ya mji wangu, labda nimefanya maasi ya nje, saarifu dhalika fi faari baiti, takuja kulifahamu hilo kwenye panya wa nyumbani kwangu. Takuja kukuta panya wa nyumbani kwangu wameshambulia nguo za watoto, Panya wa nyumbani kwangu wameshambulia vitabu vya watoto, panya wa nyumbani kwangu wameshambulia mpaka vyakula, kwa sababu mimi nimefanya ukatili nje. Asema niliyatambua haya mpaka hata ninaporudi nyumbani kwangu, kama nimefanya ukatili nje, nakuja kuukuta kwa mke wangu, nakuta mke wangu amenifanyia ndivyo sivyo. Ninatambua haya mpaka nikirudi nyumbani kwangu, hata kwa wanyama wa nyumbani kwangu, mpaka paka anataka pia kunikwarua na makucha yake, kwa sababu ya ukatili niliofanya nje. Kwa uadilifu unaweka mizani ya kila jambo. Ukikosekana uadilifu, hata wewe baba mwenye mji ukifanya sivyo nje, utafanyiwa nyumbani kwako na mke wako sivyo. Ukifanya sivyo nje, utafanyiwa nyumbani kwako na watoto wako sivyo, kwa sababu umeondosha uadilifu. Uadilifu ndio wenye kusimamisha kila jambo. Jambo la tatu, shukuru ni'amillah. Jambo la tatu lenye kuleta amani ni kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mfano katika mji wa Saba huko maeneo ya Yaman. Akatupigia mfano katika mji wa Saba baada ya kwamba walineemeshwa katika kila aina ya matunda. Fa'aradhu fa'arsalna alayhim sayla al-gharimi fabaddalnahum bijannatayhim jannatayn dhawatay uklin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru fahal nujazi illa al-kafur. Baada ya kukufuru neema, walikuwa wanapata riziki katika pembezoni zote za dunia. Riziki inatoka chini katika ardhi, wanalima wanapata riziki, inatoka juu, mvua inanyesha wanapata riziki. Riziki inatoka kila pembezoni ya dunia. Wakakengeuka hizo neema wakazikufuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema tukawateremshia mvua ya ajabu, mvua ya majanga, mvua iloteremka maji yake ni mekundu, ikaporomoa kila kitu, ikaharibu miundombinu yote, ikaharibu hata kilimo, ikaharibu kila kitu, njaa ikatanda kweli kweli, kwa sababu ya kukufuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haijatoshea hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Mola wenu amesema, ashatangaza, ametoa idhini, laiti mkishukuru neema zake Allah atakuongezeeni, lakini mkikufuru adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kali kweli kweli. Ndugu zangu katika imani, hii pia inatuonyesha wazi kwamba pindipo watu wakashukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya kupata amani, ya kupata riziki, ya kupata afya, ya kupata kila wanachokihitajia wakati huo, baada ya kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'il mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Usikum maratan thaniya thumma usi nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa laqad faza wa najal muttaqun. Nikuhusieni ndugu zangu kwa mara ya pili, kisha nihusie nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamefaulu wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, angalia, miongoni mwa mambo yanayopelekea kupatikana kwa amani ni kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja, na miongoni mwa neema hizo ili zishukuriwe vyema, basi lazima tutoe sadaka katika yale ambayo Allah ameturuzuku. Huko ndo kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa kupata amani ni kutoa sadaka, al-infaqu fi sabilillah, kutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'til muhtaj biqadri hajatihi, mpe mwenye kuhitajia kwa kadiri ya hitajio na kwa kadiri ya uwezo wako. Angalia, siku moja mmoja katika wema walotangulia alienda akaombwa sadaka. Baada ya kuombwa sadaka akamwambia muombaji, sina. Alikuwa anafanya biashara ya kuuza asali. Akaombwa sadaka ya kuonja ile asali, hata ya kulamba labda nusu kijiko. Akamwambia sina, sitoi. Yule muombaji akaondoka zake. Hina ma wallat hadhihi al-umma al-ajuza, huyu mama aliyeomba ambaye alikuwa ni mama kikongwe akaondoka. Bas akaenda nyumbani kwake. Fahamala hadha tajir, akabeba huyu mtu mfanyabiashara wa asali, irdaba min al-asal, akabeba ndoo ya asali akampelekea nyumbani kwake. Qila lahu lihamali, yule aliyekuwa ameibeba ile asali akampelekea, akamuuliza, Mtu amekuomba kwenye kijiko alambe, umemnyima, leo unampelekea debe zima, inakuwaje? Akasema qad talabat biqadri hajatiha, yeye alitafuta kwa kadiri ya hitajio lake, walakin ana anfaqtu biqadri taqati, na mimi nimetoa kwa kadiri ya uwezo wangu. Yeye kataka hitajio kwa kadiri alivyokuwa anahitajia, ila mimi nimetoa kwa kadiri uwezo wangu ulivyo. Nisingeweza nikampa kwenye kijiko na mimi nina uwezo wa kutoa debe, haiwezekani. Huko ndo kudumisha neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia istitabil amni ndo kuleta amani. Angalia ndugu zangu katika imani, rawa al-Imamu Ahmad wa Tabarani, amepokea Imamu Ahmad pamoja na Tabarani biisnadin jayyid anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ash-shaytanu dhi'ibul insan, shaytani ni mbwa mwitu wa binadamu. Shaytani ni mbwa mwitu wa binadamu, kadhibil ghanam, kama vile ambavyo kuna mbwa mwitu wa wanyama wa mbuzi na kondoo, pia sheitani ni mbwa mwitu wa binadamu. Yaakhudhuha alqasiya iyyakum washi'ab alaykum bil'ama waljamaa walmasajid, kwamba akasema sheitani anamnyofoa yule aliyejitenga kama vile mbwa mwitu anavyomnyofoa kondoo alojitenga na wenzake. Ni juu yenu kushikamana na jamaa, na jihadharini na kujigawa makundi. Juu yenu kushikamana na jamaa na pia vile vile na misikiti na kukusanyana pamoja, mpaka ikasajiliwa kwenye tarikhi kwamba Wahab ibn Munabbih akasema, bainama mraatun min bani Israila ala sahili albahr taghsilu thiyaba, kuna mwanamke mmoja katika Banu Israil yuko pembezoni mwa bahari anafua nguo zake. Wakati anafua huyu mwanamke, basi wasabiyu laha yadubu baina yadaiha, ana mtoto mchanga anacheza pale pembezoni mwake, anatambaa yule mtoto mchanga. Idh jaa sailun, akaja muombaji, akaja akaomba. Alikuwa ana kipande cha mkate, alikuwa amechukua kama anapooza njaa wakati anafanya kazi ya kufua. Akaja muombaji akampa kile kipande cha mkate. Fa'atatuhu luqmatan min raghifin, akampa sehemu ya kipande cha mkate aliyokuwa nacho. Fama kana biasra'in min an jaa dhiba faltaqama as-sabi, muda haukurefuka akaja mbwa mwitu alikotoka kwenye kichaka, akamnyofoa yule mtoto, akamchukua mtoto wa huyu mama anayefua. Mbwa mwitu akakimbia na mtoto. Yule mama akawa anamfuata yule mbwa mwitu, anamkimbilia kwa nyuma, ya dhib ibni ibni, ewe mbwa mwitu, mtoto wangu, mtoto wangu. Akawa anakimbia anamfuata kwa nyuma. Watakulu ibni ibni ibni, anasema mwanangu, mwanangu, mwanangu. Faba'atha Allahu malakan fanazaa swabiya min fami dhiib, Allah subhanahu wa ta'ala akatuma malaika akaenda akamnyakua mtoto kutoka kwenye mdomo wa mbwa mwitu, akamchukua yule mtoto akamrejesha kwa yule mama. Warama bihi warama biha, akamtupia mbwa mwitu yule malaika alotumwa na Allah akamchukua yule mtoto kwenye mdomo wa mbwa mwitu akamtupia yule mama. Yule mama akamchukua yule mtoto, akamchukua yule mtoto. Malaika akasema, waqala, na yule malaika alotumwa akasema, luqmatan biluqmatin, tonge ulolitoa la mkate ni kwa tonge la mbwa mwitu kwa mtoto wako. Kwa maana ya kwamba lile tonge la mkate ulomlisha yule mtu ndiyo sasa limemuokoa mtoto wako asiwe ni tonge la mbwa mwitu kwa siku ya leo. Ile sadaka aloitoa likawa limemuokoa mtoto wake na mbwa mwitu ambaye alikuwa amemshambulia mtoto wake amekaribia kummaliza. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo yanayoleta amni, yanayoleta amani, atamassuku bidini wa ilmi sharia, ni kushikamana na dini na elimu ya kisheria, wa ilmu shar'i, na elimu ya kisheria. Lakini haya yote tusiposhikamana na dini na elimu ya kisheria tutakuwa tumepoteza amani. Ndugu zangu katika imani, mmoja katika mashuara alikuwa akituambia, idha al-imanu dhaa fala amnu, imani ikipotea hakuna amani. Wala dunia liman lam yahyi dina, wala hakuna dunia kwa ambaye hajahuisha dini. Waman radhiya alhayata bighairi din, atakayeridhia maisha pasina dini, faqad ja'ala alfanaa laha qariba, amejalia kumalizika kwake ni karibu. Akasema al-i'tina'u bililmi shar'i wa bil ulama, kukinahika au kutosheka na elimu ya kisheria na kwa wanawachuoni, Maswabihu duja, ndiyo taa yenye kung'ara ambayo inang'arisha na inaleta faraja na inaleta amani katika jamii. Kwa hali hiyo, khafiya alilmu huna, idha khafiya alilmu, ikimalizika elimu kama alivyosema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa idha dhahara alilmu fi baladin qalla sharru fil balad, elimu ikidhihiri katika mji, shari zinaondoka katika mji. Wa idha khafiya alilmu fi ahliha, elimu ikifichikana kwa watu wa mji, dhahara alfasadi wa sharri, ufisadi na shari vinadhihiri. Akhiran, mwisho kumalizia hutuba yetu, ndugu zangu katika imani, amani yahitajika si tu kwa mwanadamu, amani yahitajika hata kwa wanyama, amani yahitajika hata kwa wadudu. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, yaumu min al-ayyam, siku miongoni mwa masiku, kamuonea mhuruma mtoto mdogo sana ambaye alikuwa ana kindege anakichezea, akakuta kile kindege kimekufa, akamuita akamwambia, ya Aba Umairi ma faala Nuair, ewe Abu Umairi, kindege chako kimefanyaje? Amuonea huruma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kukuta yule mtoto amekosa amani, ana huzuni, ana majonzi, yule mtoto amekosa amani. Bwana Mtume anaanza kumliwaza, kumpatia amani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika miongoni mwa safari, akapita mahala wakiwa na masahaba, kharaja qalilan fi hajati, akatoka katika baadhi ya haja zake. Basi maswahaba walioachwa pale kwenye vichaka wakakuta ndege ametotoa watoto wake pale kwenye kiota, vitoto vichanga vimakinda vya ndege. Wale maswahaba wakawachukua wale ndege wadogo, vile vimakinda vile wakavichukua. Akaja mama yao faswara turafraf, yule mama akawa anarukaruka kwa juu akiwa analia, hawaoni watoto wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akawaambia, man afza hadha tayr, nani kamfadhaisha huyu ndege? Nani kamkosesha amani ndege huyu? Rudduha, mrejesheni vitoto vyake. Masahaba wakarejesha vile vitoto vyake, wakaondoka zao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza kupoteza amani hata kwa ndege mdogo, akawakataza kupoteza amani hata kwa njiwa, akawakataza kupoteza amani hata kwa wadudu watambaao chini. Akawaambia, si haki kwenu ninyi kuwaadhibu wadudu kwa moto, msifanye kazi hiyo, mnawakosesha amani viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala adumishe amani baina adhhurina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma a'izz alislam wal muslimin wa damir adaka adaa ad-din. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.